Yes, nilichokuwa nasema ni kwamba hii mbinu ya breakout strategy ni mbinu ambayo namna jinsi ilivyofundishwa from beginning kwenye vitabu vyake na nini, ni mbinu ambayo inafanyiwa sana manipulation na mabenki. Ni mbinu ambayo inategewa mitego mingi sana na mabenki kwa sababu ni mbinu rahisi sana. Unaona, sasa kinachotokea ni kwamba kwa mfano kama hapa ngoja nifute hii ili nirudie tena kuwaelewesha hichi kitu nilichokuwa nawaambia kwamba hii mbinu breakout strategy ni mbinu ambayo inatokana na pale ambapo tunakuwa tuna ranging. Lazima tuwe na ranging kwa sababu breakout ili itokee lazima ivunje kwenye zoni fulani. Unaona, lazima iingie kwenye, sorry, ngoja nimjibu mtu mmoja hapa chap.
Namba iangalie.
Sasa breakout strategy lazima itokee breakout kama ambavyo jina lenyewe linasema la breakout, yani lazima level fulani ivunjwe, lazima kuwe kuna zone ivunjwe. Kwa hiyo breakout ni kitu ambacho kinatokea kwenye ile ranging market. Lazima uwe na ranging market. Ukishakuwa una ranging market, ile ranging market ambayo jinsi ya kuitrade tulikuwa tunaitrade kwa kubuy, kununua kwenye support level bei ya chini na kuuza kwenye resistance level bei ya juu. Hiyo ranging, kuna wakati inafika hiyo ranging inaisha. Inapoisha hiyo ranging, maana yake either inakuja trending ama choppy. Umeona hiyo trending inaweza ikawa downtrend ama ikawa uptrend. Sasa ninachokizungumzia hapa ni kwamba hii ranging imefika wakati wake, inataka kuisha. Ili iishe ni lazima ivunjwe, level ivunjwe, either ivunjwe kuelekea chini ama ivunjwe kuelekea juu, lakini lazima ivunjwe, lazima ivunjwe. Sasa hapo kwenye kuvunjwa hiyo level ndo hapo unapotakiwa kuwa makini. Hapo hiyo level inapotakiwa kuvunjwa hapa ndo nilipokuambia hapa na kuchana tu live hapa. Mara nyingi mabenki ndo huwa wanavunja hizi level mara nyingi. Kwa mara ya kwanza hichi kinachotokeza hapa pap, hao mara nyingi huwaga ni mabenki ndo huwa wanavunja. Na wanavunja hivi kwa sababu gani? Wanavunja hivi kwa sababu hii mbinu imefundishwa kwenye vitabu tangia miaka na miaka kwamba ikishavunja tu hii level basi tayari buyer wapo wengi, wewe ingia buy hapo, kwa sababu buyer tayari wapo wengi. Kwa mabenki hawa huwa mara nyingi wanatengeneza wanajua na wenyewe hicho kitu kwamba kipo, na wanajua trader yoyote mpya ambaye anaanza trading leo lazima atafata misingi ya vitabu ambavyo vipo na ile misingi ya trader ambao huwa wenye tabia zile za kuanza. Trader yoyote anayeanza lazima kwanza ataanza na zile basic concept za kawaida kabisa ambazo zinazojulikana, na concept za kawaida kabisa zinazojulikana ndo kama hizi ninazokuambia breakout strategy ni concept za kawaida kabisa ambazo kila trader anajua, lakini hapo kuna manipulation kubwa sana ambayo inafanyika, na manipulation yenyewe kwa kuelewa kwanza, ili uelewe game lilivyo, lakini sio mara zote. Inawezekana hapa sometimes, ndio maana nakwambia hii sio game ya kukalili. Yaani ukiwa wewe ni mtu wa kukalili, hii game itakuwa ngumu kwako, kwa sababu kama kuna news hapa, kama kuna news muda huu hapa, kama nilivyokuambia juzi jana ile kwamba news waga zinavunja. Yaani news yenyewe kama yenyewe itajitegemea yenyewe kutokana na nguvu ilionayo news itavunja tu. Aidha ni kama huku ama kama huku chini, itategemea na news yenyewe ni nzuri au ni mbaya kwa hiyo currency. Kwa news tusiiweke kwenye kesi yetu, kwa sababu news ni kesi ya kipekee, kwa sababu news tunazijua kwamba huwa zinaleta chaos kwenye market. Lakini hapa tunachokizungumzia ni kwamba umeona ile movement ndogo, hakuna news, Hakuna news, lakini umeona movement pap, manake hawa ni trader ndo wamevunja hiyo level. Sasa hawa trader ambao wanavunjaga hii level mara ya kwanza, mara nyingi huwa wanakuwa ni mabenki, na wanafanya hivi ili kukufanya wewe na mimi na sisi, kutokana na tunachokijua na tulichofundishwa kwenye vitabu ambacho ni basic ya forex, tunaona hapa ndo sehemu ya kuingia kubuy, hapa ndo mtego ulipo hapa hapa. Kwa unakuta mtu, naomba niweke hii long position, mtu anaingia hapa, labda mathalan anaingia hapo, anaweka stop loss hapa, unaona, anaingia, anaweza akatarget hata kupita huko, anaweka stop loss hapo. Akishaweka hivyo, na huyo sio mtu mmoja, kumbuka hiyo elimu trader, kila trader anayeanza anakuwa nayo hiyo elimu, anakuwa anajua anatakiwa afanye hivyo. Kwa matrader wengi wakishaweka hivi, manake hapo wanakuwa wamefanya nini? Wanakuwa wameweka entry ambao, nisikize kwa makini sana hapa ili unielewe nini kinachofanyika hasa. Trader wanakuwa wameweka entry hapo, lakini wanakuwa wameweka stop loss hapa. Unaona? Mtu ana bado dola yake 50 au dola 100 amezitrade, anaweka stop loss tu, tight stop loss, sio mbali sana, ili asipoteze sana, si unanielewa? Sasa hicho kitu wanakifanya matrader wengi dunia nzima, ambao ni matrader ambao ni tunasema kwamba ni hawana uzoefu na wamesoma vile vitabu ambavyo ni basic au wamefundishwa vitu ambavyo ni basic, tunasema ni basic. Basic yote inafanyiwa manipulation na hao mabenki, basic yote. Kwa wanachokifanya hapa, wanajua kabisa okay, traders wengi tayari washaingia hapa, kwa sababu nini? Kwa sababu wameona breakout hii hapa iliyotokeza hapa, na hii kimsingi ndo maana ya breakout, ni kuchana au kupasua level fulani. Kwa wanajua hawa washaingia hapo. Basi wanachokifanya wenyewe, kama ninavyokuambia, wana nguvu ya pesa, wanaweza kusababisha mlima ukahama. Kwa hivyo wanaweza kusababisha price ikashuka. Kwa wanachokifanya hapa, wanachokitaka wao ni hizi stop loss zetu hizi stop loss. Stop loss hii ndo kitu ambacho yani ndo kama chakula chao stop loss, na watatumia nguvu zao, watafanya kila inawezekana kuhakikisha wanaenda kwenye stop loss, kwa sababu stop loss ndo faida kwa benki, ndo faida yao. Kwa watatoka hapo, watatumia mtaji kuilazimisha bei ishuke, kwa sababu tayari katika hesabu zao wao pesa watakayoitumia kulazimisha price ishuke itakuwa ni ndogo tofauti na pesa watakayoipata watakapokuja kuwatoa au kututoa sisi kwenye stop loss hapa, kwa sababu kumbuka hapa wanatutoa matrilioni ya traders ambao tuna trade all over the world, ambao hatuna uzoefu, maskini ya Mungu, tuna trade tu kutokana kwamba tumesoma vitabu, tumeona kwamba breakout strategy, bei ikipasua level fulani basi tayari inaelekea uelekeo ule, manake hao watu waliopasua hapo wana nguvu, unawafuata. Wanachokifanya wanakuja hadi hapo tu ili kukutia hasira zaidi, wanashuka chini kidogo, lakini wanakuwa washakutoa kwenye stop loss, alafu ndo utaona ngoma inakuja direction yako. Hapo nilichokielezea hicho ni manipulation, namna jinsi mabenki wanavyo manipulate. Wanachotaka wao ni stop loss, yani hii ni game ya stop loss. Stop loss yako ndo kama chakula kwa hao mabenki. Kwa huwa wanafanya kila inawezekana kuhakikisha wanakuja kuwatoa watu kwenye stop loss, lakini huwa wanatafuta level ambayo watu wengi wanakuwa wameweka stop loss hapo, kwa sababu haina maana wao kutumia mtaji mkubwa waje wakutoe wewe peke yako umeweka stop loss sehemu moja, haina kazi. Wanaenda kwenye zile sehemu ambazo majority ya trader watakuwa wameweka stop loss, na hizo sehemu tunazifahamu, ndo kama sehemu moja wapo, ndo kama hii ninayokuambia. Hii ni sehemu ya hatari sana ambapo watu huwa wanachezea za uso kutokana na hicho kitu. Sasa nafuta tena, alafu na kuonyesha approach ambayo wapi ninachokuelekeza mimi, hii breakout strategy, wapi unatakiwa wewe uweke entry. Hii yote ni uongo, hii ni uongo. Natoa hii naweka hapa, ngoja tumtoe kabisa na yeye, si ndio? Si ndio tumesema hapa kwamba price imechana hapa. Sasa sikiliza definition yangu mimi ya breakout strategy. Mimi nayo trade, mimi na trade breakout strategy ambayo kwanza imevunja level kama hivi, perfect. Hiyo ni condition ya kwanza imefikiwa au kigezo cha kwanza kimetimia, perfect. Lakini na vigezo vitatu. Kigezo cha pili ni lazima irudi kuja kuretest Kwenye hii waga tunasema kwamba previous resistance become support, yani previous resistance level become support level, kwamba level iliyopita ambayo ilikuwa ni level ya resistance, ambayo level seller ndo walikuwa wana resist bei wanaishusha chini katika hiyo level, imegeuka imekuwa ndo support level, ndo imekuwa ndo level ambayo buyer ndo wanapush bei, wanabuy katika hiyo level ili kupandisha bei iende juu zaidi. Mbona hiyo na yenyewe huwa ni kitu ambacho ni condition ikimechi, hiyo ni condition muhimu sana, na ni condition ambayo huwa mara nyingi inaleta matokeo chanya. Ikitokea hivi kama ninavyokuambia, mara nyingi huwa inaleta matokeo chanya most of the time. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuisubiri bei ikichana kama hivi, usiwe na pupa, usiwe na haraka, kwa sababu ukiwa na haraka utaenda kuliwa hela. Relax, angalia nini kinachotokea sokoni. Wanasubiri price ije ifanye pullback. Hii kwa jina lingine tunaiita pullback. Ikija hadi hapo, ngoja niandike hapo kwa sababu hivi vitu ni vitu muhimu. Hii inaitwa pullback. Pullback hapa nilikosea, hii ni breakout. Yeah. Kwa hiyo kimsingi hichi kitu ninachokuelekeza mimi hapa kinaitwa pullback, hiyo nilokuandikia hii. Kwa wewe kama mimi, utakachokifanya utakuja kuweka entry yako hapa endapo kama utaona pullback imetokea, halafu price ikaanza kuonyesha sign hapa mwanzoni za kwamba buyer wapo sokoni au watu wapo interested na kuinunua hiyo currency. Umeona, hii ndo pullback na hii ndo exactly sehemu ambayo mimi nitaweka entry hapo. Kwa sababu gani nitaweka entry? Kwa sababu tayari watu wameshatolewa kwenye safari. Yaani kila trade unayoingia ujua kwamba ni safari, na katika hiyo safari jua kwamba hujaingia peke yako, mmeingia watu wengi sana kwenye hiyo safari ya kutrade. Na hapo mlivyo trade, mlivyo place order zenu, wengi nyinyi duniani ambao hamjuani na nini, ujue kabisa kwamba kuna baadhi ya trade nyingine ambazo watu wana buy na kuna watu wengine wana sell. Sasa wewe au sisi hapa tunasema kwamba kama price katika hii level, kama price imeshindwa, imevunja hii level alafu imerudi tena kuja kureact katika hii level ambayo nakwambia hapa ndo hiyo previous resistance become support level. Hii ni level ambayo ilikuwa resistance inakuja kugeuka inakuwa support hapa, inakuwa support level, na hiyo ni level ambayo inakuwa ina nguvu ikigeuka. Level ambayo ilikuwa resistance ikaja ikageuka ikawa support level, huwa inakuwa ina nguvu. Kwa wewe utasubiri hii pullback ambayo utaona hapa zile sign au zile candlestick ambazo nakwambia kwamba zinaonyesha zinaashiria ujio wa buyers au zinaonyesha kwamba buyer wamewazidi seller. Ukishafika kwenye hii level hapo, basi moja kwa moja wewe uta place, utaingia long hapa. Hii ndio sehemu ambayo mimi ningependa kuitrade hii. Hii ndo breakout strategy ambayo tunakuja kutrade pullback. Mbinu ni breakout, lakini tunakuja kumtrade ni pullback. Unaona? Kwa hiyo lazima uelewe, na ukiangalia hii ukijichanganya kidogo unaweza ukajikuta una confuse na fading. Umeona? Lakini ukiwa mtu makini utagundua kwamba fading hii imekuja kuendeleza alipoishia fading, kwa sababu fading yetu tulikuwa tuna trade humu ndani ya hii zone, tulikuwa tuna trade ndani ya zone, lakini breakout tunakuja kutrade nje ya zone, nje ya hii zone huku ambapo ndo breakout zinatokea huku nje, huku juu, ama inaweza ikawa huku chini. Kwa hichi kitu mimi stop loss ningekuja kuweka hapa, entry ningekuja kuiweka hapo kwenye hii pullback, tuseme Entry yangu ingekuja kukaa hapo. Hapo ndo namna ambavyo ningelitrade hii soko mimi, na ningesubiri nini kitatokea. Na hapo ndo mara nyingi kuna possibility ya kupata kitu unachokitaka kama namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kila safari nilikuwa nakwambia pale kwamba kila trade unayoingia ni safari, na katika kila safari hauko peke yako, mnasafiri wengi sana matrader ambao mmeingia safarini, tiketi yenu ni broker ambaye mmebonyeza order ya kubuy au kusell. Sasa kitu kimoja nataka nikuhakikishie wewe, katika kila safari utakayokuwa unaingia kwenye trading, jua kwamba kuna watu wengi sana ambao watatakiwa watolewe kwenye hiyo safari ili hawa market maker na mabenki watengeneze faida. Lazima kuna watu wengi sana wapate hasara au watolewe kwenye hiyo safari. Na kutolewa kwenye safari watu ndo ile kitendo cha mtu bei inaenda inagusa kwenye stop loss yake. Kile ni kitendo kinafanywa purposely kwa ajili ya kututoa, kupunguza watu ili ndo bei ielekee uelekeo wake inaotaka kuelekea watu uelekeo wake. Umeona? Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuwa makini, kwa sababu haya masoko yanataka mtu uwe very active na uwe ni mtu ambaye una adapt kulingana na mazingira. Usiwe mtu ambaye unang'ang'ania imani moja tu, unang'ang'ania kitu kimoja. Uwe mtu ambaye una uwezo wa kuobserve na kubadilika kulingana na situation, kwa sababu soko lenyewe hili linabadilika muda wowote kulingana na situation, muda wowote ule. Sasa hivi inaweza likawa linakuonyesha choppy sijui au nini, ikitokea tu kitu fulani, catalyst moja ikitokea ikivuruga, unashangaa soko linabadilika, lina react muda huo, linabadilika, linakupa direction fulani. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie ni kwamba katika hizi safari za kuingia kwenye trade kuna watu lazima watu watatolewa na hao market maker, hao mabenki. Lazima tu watawatoa watu. Wasipowatoa watu wenyewe watapata faida wapi? Faida zao wao zipo kwenye stop loss. Na ili waipate stop loss hii lazima wakutoe wewe. Kwa hiyo lazima watu watatoka na wataendelea kutoka tu. Yaani mpaka mwisho wa dunia haitoisha, kwa sababu ndo purpose ya soko lenyewe kwamba watu watengeneze hela. Umeona? Na uzuri ni kwamba hao wenzetu mabenki wapo katika, wameshika mpini, wapo katika upande sahihi. Kwa hiyo wanajua ni jinsi gani ya kusababisha au kufanya mambo yaende na hela ipatikane. Kwa hiyo kitu ambacho wanachokifanya kwenye breakout ndo hicho cha breakout, lakini sisi tunakuja kufanya kitu tofauti. Tunakuja kutrade kwenye pullback. Tunakuja kutrade kwenye pullback, tutaweka entry sehemu kama hizo, tukijumlisha na mbinu nyingine ambazo nimekwambia kama za candlestick. Umeona zile mbinu za kuangalia type tofauti tofauti au pattern tofauti tofauti za candlestick zina tafsiri nini, zinaongea nini, unaweza ukazijumlishia hapo. Umeona, unaweza ukajumlishia indicators. Kuna wengine wanawekaga indicator hapo za moving average au RSI, wanaangalia momentum. Bwana, hiyo yote ni safi, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba hii mbinu ya breakout strategy huwa inafanyiwa manipulation mara ya kwanza inapovunja ukuta. Hiyo manipulation isikuchanganye, na hapo ndo unaonaga watu wanachanganyikiwa, nimepitwa. Inaitwa FOMO. FOMO kwenye trading tunaita FOMO. FOMO ni fear of missing. Yaani unakuwa una wasiwasi kwamba nimepitwa na opportunity fulani imeshanipita, as if soko ndo mwisho siku hiyo, yani halitaendelea tena kuzunguka, wakati kila baada ya, yani kila muda opportunities zinatokea masoko. Yani kwenye masoko opportunity ni yani kuna opportunity nyingi sana, unaona. Kwa hiyo ikishatokea hii breakout ambayo ni uongo, ambayo inafanywa makusudi ili kutuvuta sisi tuje tubuy hapa katika hii level, wewe unatakiwa sasa uwe makini na ujue kabisa kwamba unakuwa na uvumilivu wa kusubiri kitu kama cha namna hii kitokee, bei ije ifanye correction. Umeona, ije na inakuwa vizuri zaidi ikija kufanya correction kwenye level ambayo ilikuwa ni resistance level before. Ndio hiyo nakwambia kwamba resistance level become support level. Ikitokea hiyo condition inakuwa ni nzuri zaidi, inakuwa inaongezea mafuta kwenye moto wetu. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndo namna jinsi ya kuapproach hili soko, na hiyo ndo namna jinsi hili soko la ranging market Namna jinsi ya kulitrade, unaweza ukalitrade kwa kutumia fading strategy. Unaweza ukalitrade lenyewe likiwa bado bichi kabisa, lina ndo zile swing umepata mbili tatu, basi unaweza ukaendelea nalo ukawa unalifade kwa kununua kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu, kwa maana kununua kwenye support level, kuuza kwenye resistance level. Lakini hii ranging market huwa inafika hizo level zinavunjwa, zinavunjika, na hapo tunapata kitu kipya ambacho tunasema kwamba ikivunja hiyo level, hiyo ndo inakuwa breakout, tunapata breakout, na hiyo ni breakout strategy ambayo inajitegemea kwamba imeshavunja hiyo level. Inatoa ujumbe gani sasa kwa sisi trader kama hiyo level imevunjwa? Manake hiyo level tulikuwa tunaiamini, tulikuwa tunaona hiyo level ni strong, lakini imevunjwa hiyo level, manake aliyeivunja hiyo level ana power, ana nguvu, inawezekana akaja na nguvu zaidi akaendelea kuvunja level nyingi zaidi. Umeona, hiyo ndo logic ambayo ipo ndani ya hii strategy. Umeona? Na ndio maana watu wengi wanaingiaga kwenye mtego hapa, kwa sababu tayari wanaamini hiyo logic kwamba hapa ikishavunja tu tayari imevunja ngome, ina nguvu sana, buyer wana nguvu na buy. Kumbe hao buyer ndo hao hao market maker ambao wanadanganya. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri ukajiposition kwenye upande sahihi, na upande sahihi ni kuhakikisha kwamba unaingia kwenye entry sahihi, na entry sahihi ili uzipate ni lazima uwe na unafahamu vitu kama hivi. Naona lazima unafahamu vitu kama vya namna hii. Pullback ngoja tuitoe hapo. Ngoja tuje tuizungumzie sasa pullback katika upande wa support level inakuwaje? Maana hapa tumezungumzia kwenye resistance level, lakini najua utakuwa umepata picha au umeelewa kwamba hey, internet is unstable. Sijui kama mnanisikia vizuri, naona internet inaniambia is unstable. Delete this.
Tunakusikia fresh.
Okay, sawa. Delete na hii, huyu nimrudishe hapo. Huku chini na kwenyewe vivyo hivyo, wana tabia hiyo hiyo ya kufanya kitu hicho hicho ambacho ni uongo, kuonyesha kwamba level imeshavunjwa. This time tuipe jina lake kabisa, tuseme support level hii hapo
Na vipi kuhusu gold?
hapo. Ya huyu sasa tumtoe tumlete huku. Haya, huu ni upande wa sell side, huu ni upande wa support level. Sasa huko kwenye support level inatokea kipindi ambacho wewe unakuwa unalitrade soko lako kwa kununua kwa bei ya juu na kuuza kwa bei ya chini. Umeona kama ambavyo support na resistance tunasema inavyotutaka tufanye hivyo. Sasa inafika wakati huku bei ya chini kwenye inavyorudi chini huku bei inakuja inavunja kwenye hizi level zako zote, inapasua kwenye hizi level ambazo wewe ulizimark kama support level, level za kubuy. Ndio level zako wewe za kubuy zimevunjwa, maanake huwezi kubuy tena kwenye hizo level kwa sababu tayari soko limeshageuza tabia kabisa, limevunja hii level. Umeona hapo unaanza kujifikiria kwamba nifanye nini au nitafanya nini. Hapo ni kusubiri kuona nini, hata kama ikitokea imeendelea kushuka zaidi, yani kiasi kwamba baadhi ya watu wakawa wamepiga hela ambao labda waliingia, wewe usivurugwe na hizo kelele za watu wa pembeni. Yani wewe unachotakiwa ni kuhakikisha unafanya kazi, unatimiza wajibu wako wewe kama trader. Yani ili utimize wajibu wako wewe kama trader unatakiwa uingie kwenye trade kwa yani ukiwa tayari umeshajiridhisha. Unaona, ukiwa tayari umeshajiridhisha kwamba naingia kwenye hii trade nikiwa najua kabisa kwamba hii trade na uhakika au na asilimia kadhaa kwamba itanipa ninachokihitaji. Sasa hapa hii level ambayo Kama ikivunjwa tunasema kwamba seller wameshaivunja hii level, na hivyo tunasema kwamba tunauza kwa sababu tayari hii level imeshapitwa. Umeona, ukija kuuza hapa katika hii level hii, huu mstari wa kwanza uliotoka hii ambao ni impulsive tuseme, maana utakuwa umekosea. Tuseme hapo ukienda short hapa huwezi kwenda hapa mwanzoni kwa sababu ndo inapoanzia, maana unaweza ukaingia labda hapo maeneo haya. Sorry. Network hii basi, ngoja nitoe. Inaonekana vibaya, lakini maana yake ni kwamba hapa hii sehemu sio ya kuingia, hapa bado sio ya kuingia, japokuwa ukisoma vitabu vinakwambia kwamba weka entry, weka entry maeneo hayo. Mimi mnanisikia kweli? Mbona naona kwamba network ina stuck sana.